Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. SHADYA. SHADYA. Ah! Ana nini yule? Ah, na mlango kacha wazi jamani. Hey!
Karibu.
Asante.
Vipi?
Inakuwaje? Hivi mke wangu hujatoka hapo nje?
Ah, sijatoka mimi.
Una hakika?
Leo sijatoka kwenda kokote. Kwani kuna nini?
Hata sijielewi kwa kweli. Halo, mke wangu mpendwa. Mke wangu. Mke wangu. SHADYA. SHADYA. Ana nini yule? Labda haya yanaweza kuwa malaria yanataka kunipanda kichwani. Ngoja kwanza nikabadilishe nguo. Mbona hata sielewi jamani. Hivi ni mauzauza gani haya? Eh? Yananitesa kiasi hichi mimi Kambi? Lakini tangu nimemwoa hakuwahi kunigusia hata siku moja kwamba ana mtu au ndugu wake wa mapacha. Hajawahi kuniambia. Sasa hichi kitu kimetokea wapi? Halafu ajabu, nilikutana nje nguo kavaa nyingine, na nilivyomkuta mke wangu kavaa nguo ina rangi nyingine. Bora ingekuwa rangi hii afadhali ningesema katoka ndani katoka. Nashindwa kabisa kuwazua au kulitegua hili fumbo. Ni fumbo zito. Fumbo ambalo linakula sana akili yangu tangu tukio hili litokee. Na sijui nani anaweza kumsaidia kwa hili swala. Sasa mke wangu nikimuuliza anasema hajui kitu na hajatoka na hana chochote anachokumbuka ambacho kinahusiana na mambo kama hayo. Sasa ni nini hichi? Mungu, hebu msaidie. Nitateseka hivi mpaka lini? Haki ya Mungu, King nimepatikana.
Sikujua mapenzi safari, tunapita njiani tunatembea, hadi nyingi za uongo mama, kama siasa nagombea. Leo naishi na wai, kikubwa kwa Mola ninakombea. Ona yalonikuta mimi mazito,